Yaani nawaza hiyo nyumba bila msaada mamkubwa Chiku sijui itakuwaje.
Mamdogo Chiku yupo lakini.
Wewe huelewi nini hapo? Huyo mamkubwa Chiku alikuwa na hali kutusaidia humu ndani bila huyo mumewe.
Sasa ukisikia muda wa kulipa fadhila ndio huu. Yaani huu ndio wakati ambao tunapaswa kumuonesha kuwa tunamthamini na tunamjali kuliko kipindi chochote kile.
Kujali? Sijui. Labda huyo mjomba Amadi na Cholo ndo atajali.
Na mimi je? Tafadhali naomba usinitoe kwenye hiyo orodha Mashavu. Mama mkubwa Chiku amekuwa mtu wa muhimu sana humu ndani kwa kipindi chote hichi. Siwezi nikamnyima hiyo sifa.
Mamkubwa Chiku atachezeshwa kidalososo na ndugu zake wenyewe alolala nao mfuko mmoja. Mama yako, mama yangu. Kwa maneno yao yale ya karaa karaa yatamfanya mpaka mwenzio atamani kujinyonga.
Yaani naona hao sio hata watakuwa lini jamani.
Wakuwe zaidi waende wapi? Yaani hapa cha kuuliza watabadilika lini? Hilo ndo swali.
Sasa na ukifanya masiara, usipoangalia Mashavu, utazeeka ukiwa kama wao.
Aku. Mimi nao tuko tofauti. Mimi nao tuko tofauti. Mimi na ndoa yangu.
Jamani, kwa ndoa gani? Kwa ndoa ipi Mashavu? Ndoa hii ambayo kila siku, kila uchwao unakuja hapa kuemea kwa mzee Kikala. Yaani hata huyo mumeo huyo, sio hata anakuvumiliaje Mashavu. Sijui hata anawezaje.
Anawezaje nini bwana we? Na leo angekusikia hayo maneno yako. Angekupa hela.
Bwana unamchosha Mashavu.
Bwana we, tunachoshana mimi na yeye, hamna chochote. Yeye ananichosha na mimi namchosha. Tukiunganisha tunachoshana. Wakina nani hao?